Habari ya wakati huu na tukukaribisha sana katika taarifa ya habari usiku wa leo. Utakuwa nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Rose Mrutu.
Tuanze kwa kuangalia yale tuliyokuandalia usiku wa leo.
Sasa wanataka kuingiza mkenge wa Tanzania wasiohusika na jambo hili. Hili jambo ni la Makonde, watuachie wenyewe.
Serikali yakaliwa kooni, wabunge wahoji zilipo bilioni 200 za wakulima wa korosho.
Kwa undani inatia mashaka. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunalifuatilia, lakini
Tuhuma za rushwa kwa baadhi ya wana CCM za mkera Katibu Mkuu Dr. Bashiru Ally.
Mbowe na Matiko waikwamisha mahakama ya Kisutu kusikiliza shauri la viongozi wa Chadema. Naam, karibu tuanze na taarifa hii ya serikali ambayo imeendelea kuwekwa kwenye wakati mgumu kutokana na wabunge kuhoji sababu za wao kuendelea kushikilia gawio la shilingi bilioni 200 ambalo linapaswa kurejeshwa kwa wakulima wa korosho ili kuendeleza zao hilo. Baadhi ya waliochangia mjadala wa hotuba ya bajeti kuu wameitaka serikali kuachia fedha hizo ili kuongeza kasi ya uzalishaji wa korosho, lakini pia kurejesha hamasa kwa wakulima wa zao hilo ambalo linatajwa kuchangia pato kubwa kwa serikali na kupata fedha za nje kulinganisha na mazao mengine. Juma Kapipi ndiye mwenye taarifa ifuatayo kutoka bungeni jijini Dodoma.
Wabunge bila kujali itikadi za vyama vyao au maeneo wanayotoka wameendelea kuhoji gawio la kiasi cha shilingi bilioni 200 ambazo bado hazijarudishwa kwa wakulima wa zao la korosho.
Sasa Mheshimiwa Mpango, unatakaje? Tuache kulima korosho? Tuambie. Na anayesema kwamba asilimia 65 sio fedha ya wakulima, maana yake ni nini? Fedha hii ndiyo iliyokuwa anafanya utafiti. Na mkumbuke kwamba kituo cha utafiti cha Naliendele ndio miongoni mwa vituo bora vya utafiti vya korosho barani Afrika.
Ukiangalia madhumuni ya hiyo pesa ya wakulima, mimi sina namna nyingine ya kuiita hiyo pesa ya korosho. Kuna madhumuni mengi kwa nini ikaanzishwa. Wadau wa korosho wakafikiria ili tuliendeleze hili zao, tutenge pesa ambayo itasaidia.
Korosho ni zao ambalo limetuokoa, limeingiza dola za Kimarekani milioni 514 mwaka uliopita. Ni muhimu sana tutazame nini kimesaidia korosho kuongeza uzalishaji na mauzo nje. Ni maamuzi tuliyoyafanya mwaka 2010 ya export levy asilimia 65 kwenda kuendeleza zao la korosho. Na sasa hivi serikali inataka kuchukua fedha hizo, itakuwa ni makosa makubwa sana, kwa sababu unaenda kumshughulikia mtu anayefanya vizuri.
Nataka niwaambie Watanzania hawa ambao wanaingizwa huu mkenge, zao la korosho sisi ndio limetufanya tuwe masikini wakazi wa mikoa ya kusini, lakini tulikuwa tunavumilia. Tukagundua kwamba tunahitaji kupata pesa ili tuweze kuliendeleza. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inakwenda kutoa mtaji wetu wa kuendeleza zao hili. Sasa wanataka kuingiza mkenge wa Tanzania wasiohusika na jambo hili. Hili jambo ni la Makonde, watuachie wenyewe.
Simama Mheshimiwa Waziri Mpango, umshauri Rais, hivi kweli mnachukua fedha bilioni 211 za korosho za wananchi wa Mtwara, hamzirudishi, mnachukua mnarudisha bilioni 10, mnakuja na mswada leo wa kuzuia hizo fedha zisirudi tena Mtwara.
Pesa hii sio chanzo chako Mheshimiwa Mpango. Pesa hii inatoka kwa mkulima mwenyewe. Sasa unaifanyaje budget? Unaiwekaje kwenye mfuko wa pamoja?
Katika mjadala huo wa bajeti, wabunge wakaendelea kuchangia kilimo huku wakitaka fedha zaidi zitengwe ili kuboresha sekta hiyo ya kilimo.
Kwenye bajeti ya rafiki yangu Dr. Mpango anaeleza wazi kwamba 66% ya Watanzania wanategemea kilimo. Ombi langu moja, tuanzishe kiwanda cha kutengeneza mbolea ambayo itakuwa branded kutoka kwenye uzalishaji kwamba this is not for export, ni kwa ajili ya wakulima wa Tanzania, na mfuko wake ni 20,000 kwa yeyote anayetaka.
Sasa niombe sasa serikali isimamie kuhakikisha Benki ya Kilimo inawafikia wakulima na inawakopesha wakulima na wakulima waweze kukopesheka vizuri.
Zimesalia siku mbili tu kwa wabunge kuendelea kuchangia mjadala wa mapendekezo ya bajeti kuu ya mwaka 2018-19 kabla kuingia katika hatua ya utekelezaji ambayo inaanza Julai mwaka huu. Juma Kapipi, Azam News, Dodoma.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally ameanza utekelezaji wa majukumu yake huku akipambana na changamoto mbalimbali katika wadhifa wake huo mpya, ambapo miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na kuwepo kwa taarifa za baadhi ya wabunge wa CCM kuhusishwa na tuhuma za rushwa mara kwa mara bila kuchukuliwa hatua. Akizungumza katika mahojiano maalum na Tido Mhando hii leo jijini Dodoma, katibu mkuu huyo wa CCM amefafanua msimamo wa chama chake katika kukabiliana na vitendo vya rushwa ndani na nje ya chama hicho.
Chama chetu kwa kweli kimejipanga na ilani yetu ya chama iko wazi kwamba kati ya mambo ambayo tutayasimamia kwa nguvu ni vita dhidi ya rushwa, ubadhirifu, lakini pia kujenga misingi ya maadili imara katika chama chetu. Kwa hiyo tunafuatilia. Tunayo kamati ya ulinzi na usalama ndani ya chama na mimi ndiye katibu wake. Tunavyo vyombo vinavyoweza kuchunguza. Kwa hiyo tunafuatilia hizo taarifa na tukithibitisha tutachukua hatua haraka sana.
Lakini kuthibitika vipi, katibu, wakati watu wengine hata katika ripoti kubwa tu za kiserikali majina ni yale yale, watu ni wale wale, siku zote wapo, lakini wapo bungeni wala hawana wasiwasi.
Unajua haki ikicheleweshwa ni kama vile imepotea. Ni kweli wananchi wangetaka kuona wanatendewa haki na kuthibitishiwa kwamba viongozi waliopewa dhamana ni wasafi. Kwa hiyo tutachukua hatua dhidi ya mtu yoyote bila kujali cheo chake wala wadhifa wake wala nafasi yake katika jamii, ili haki itendeke kwake na kwa taifa.
Na hapo hapo bungeni hivi sasa kuna baadhi ya wabunge ambao wanasemekana wanatoa kauli ambazo labda zinakwenda kuitikisa serikali. Mnawaonaje hawa? Wanaonekana ni watu ambao wanakwenda labda kinyume cha misimamo ya chama, au ni watu ambao wanastahili kutia changamoto inayostahili kuitikisa serikali na kuipa changamoto serikali kama inavyowajibika?
Utendaji wa mbunge yoyote una sura nne. Mbunge kama raia, kwa sababu huwezi ukawa mbunge bila kuwa raia. Kwa hiyo ana wajibu na jukumu kama raia kusimamia mambo fulani. Sura ya pili ni mbunge kama mwanachama, kwa sababu mpaka sasa hatuna mgombea binafsi. Wabunge wote walioko bungeni wanatokana na vyama. Kwa hiyo pia mbunge lazima asimamie maslahi ya chama chake. Sura ya tatu ni waliompigia kura, ambao wengine si wa chama chake, ni raia wenzake. Lazima pia asimamie maslahi ya wapiga kura wake. Lakini sura ya nne ni maslahi ya kitaifa. Kwa hiyo uwiano katika sura hizo nne ndio kitu muhimu sana, na sisi tunafuatilia na tuna kamati ya wabunge ya kichama, na kwenye sekretariat tuna kitengo mahususi cha kufuatilia, na mimi ndiyo msimamizi wa ufuatiliaji huo. Tunachokitaka sisi sio kumnyang'anya au kumdhibiti mbunge kutimiza majukumu yake katika sura hizo nne, ili uwiano huo utupe kasi ya maendeleo.
Je, kama yeye anafanya kwa kufikiria kwamba hili hasa lina msimamo ambao nadhani katika hii sehemu iliyoisema ya kuwatetea waliompigia kura, anaielewa ilivyo, na hata kama ni kinyume kidogo cha msimamo wa chama, anaonekanaje?
Itathibitika kwa sababu usisikilize tu maneno, fuatilia na vitendo vya msemaji. Na mara nyingi kunakuwa hakuna uwiano kati ya vitendo na maneno. Kwa hiyo tunachokitaka sisi ni kujiridhisha kwamba anayoyasema na anayoyatenda na sura nne nilizozitaja vinawiana, na je, vinalingana na masharti na taratibu zilizopo? Kwa sababu kama unasimamia maslahi ya nchi, kuna masharti yake na taratibu zake. Kama unasimamia msimamo wako wewe kwa msimamo wako kama raia, ina masharti yake na taratibu zake. Chama masharti yake na taratibu zake. Wananchi ambao wamekupiga kura masharti yake na taratibu zake. Huwezi ukaendesha tu siasa holela kwa sababu wewe ni mbunge. Huwezi ukasema nasimamia maslahi ya taifa wakati ukichunguzwa kwa undani inatia mashaka.
Naam, huyo ni katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally alipozungumza na Tido Mhando huko jijini Dodoma. Lakini kwa mahojiano kamili ya Tido Mhando na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally, usikose kuangalia kipindi cha Funguka Jumapili wiki hii saa 6:30 mchana.
Huko Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amemwapisha Jaji Mkuu mstaafu wa Zanzibar Hamid Mahmud Hamid kuwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC na wajumbe wengine 6 wa tume hiyo. Wajumbe walioapishwa ni Mabruk Jabu Makame, Fete Saad Mgeni, Makame Juma Pandu, Dr. Kombo Hamis Hassan, Jaji Hamis Ramadhani Abdalla na Joka Hamis Makame. Hafla hiyo imefanyika katika Ikulu huko mjini Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Taarifa zaidi na Mtumwa Saidi kutoka Zanzibar.
Mimi Jaji Mkuu Mstaafu Hamid Mahmud Hamid naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu na moyo thabiti Zanzibar na watu wake, na nitakuwa mtii kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kutekeleza kazi zangu za mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar.
Wakizungumza mara baada ya kuapishwa, wameahidi kutekeleza majukumu yao kwa kufuata katiba, sheria na kanuni za Tume ya Uchaguzi Zanzibar na kuwaomba wananchi kuipa ushirikiano tume hiyo ili ifanye kazi zake kwa ufanisi.
Kwa kuwa shughuli za uchaguzi kwangu sio ngeni, nimeshawahi kufanya kwa Tanzania nzima kwa muda wa miaka karibu 7 sasa, na uzoefu. Kwa hivyo nitatumia uzoefu ambao nimeupata kule ambao tumefanya kazi bila malalamiko, na tutafanya kazi Zanzibar ambayo naamini kwamba ni mazuri tu, basi nitawaletea Wazanzibari.
Naamini na tume itaweza kufanya kazi zake kwa uadilifu, uaminifu, ukweli bila upendeleo.
Viongozi wa vyama vya siasa nao wakazungumzia walivyopokea uteuzi wa mwenyekiti na wajumbe wengine wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC.
Hatuna sababu ya kuwa na mashaka, hatuna sababu ya kwamba tusiunge mkono. Sisi tunaunga mkono na tunaamini mwenyekiti huyu anaweza.
Uteuzi umekuwa ni mzuri. Kwa hivyo sasa hawa ndo makamishna wetu wa tume ya uchaguzi na huyu ndo mwenyekiti wetu wa tume ya uchaguzi na sisi ndo wadau wa uchaguzi. Kwa hivyo sasa kilichopo tushirikiane nao ili tuhakikishe kwamba uchaguzi unakuwa huru na wa haki na kujenga misingi ya utawala bora na sheria.
Kuteuliwa na hatimaye kuapishwa kwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC pamoja na wajumbe hao kumekuja baada ya wajumbe wa tume iliyopita kumaliza muda wao chini ya mwenyekiti wake Jecha Salim Jecha, ambao walifanya kazi kwa kipindi cha miaka 5. Baada ya Jecha kupata mrithi, vyama mbalimbali vya siasa vimetoa maoni yao, lakini chama cha wananchi CUF jitihada za kutafuta zimegonga mwamba baada ya wahusika wasemaji wakuu wa chama hicho kusema kwamba wamepata dharura. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeshindwa kusikiliza kesi inayowakabili viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutokana na kutokuwepo kwa mshtakiwa namba 1 ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe pamoja na mshtakiwa namba 5 ambaye ni mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko. Wakili wa serikali Faraja Nchimbi amesema leo washtakiwa walitakiwa kusomewa maelezo ya awali lakini imeshindikana kutokana na kukosekana kwa washtakiwa hao wawili. Upendo Michael anatueleza.
Mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Wilbard Mashauri, mdhamini wa mshtakiwa wa kwanza Grayson Celestini kaieleza mahakama hiyo Mbowe amefiwa na kaka yake na msiba umesafirishwa kupelekwa Moshi Kilimanjaro kwa ajili ya maziko, taarifa ambayo imeridhiwa na upande wa mashtaka bila kipingamizi. Katika hatua nyingine, mdhamini wa mshtakiwa wa tano Patrick John ameiambia mahakama kuwa mshtakiwa huyo Esther Matiko ni mgonjwa na yupo jijini Dodoma akiwa ameambiwa apumzike. Hata hivyo, wakili wa serikali Faraja Nchimbi amepinga taarifa hiyo iliyowasilishwa mahakamani hapo na mdhamini wa Esther Matiko kwa kile wanachodai kuwa nyaraka za taarifa zake za ugonjwa ni batili na kuiomba mahakama iamuru mshtakiwa huyo afike mahakamani hapo bila kukosa katika tarehe yote itakayopangwa na mahakama. Baada ya hakimu Mashauri kusikiliza pande zote mbili, akaamuru mshtakiwa Matiko afike mahakamani bila kukosa katika tarehe iliyopangwa, huku akisisitiza endapo atakiuka amri hiyo atachukuliwa hatua za kisheria. Viongozi hao 9 wa Chadema wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 12 likiwemo la kufanya mkusanyiko usio halali. Mbali na Mbowe na Matiko, washtakiwa wengine wanaokabiliwa na mashtaka hayo ni katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu Bara John Mnyika, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa na mbunge wa Bunda Mjini Esther Bulaya. Hakimu Mashauri ameahirisha kesi hiyo hadi Juni 25 mwaka huu ambapo itaanza kusikilizwa kwa siku 4 mfululizo hadi Juni 29. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Hii ni Azam News, hupo nami Raymond Nyamwihula, mwenzangu ni Rose Mrutu. Tanzania kuanza kutibu ugonjwa wa selimundu kwa njia ya upandikizaji. Na serikali ya jinadi kufika mwaka 2030 Watanzania wote kuwa na maji safi na salama. Nikushukuru kwa kuendelea kubaki nasi na karibu tena katika taarifa yetu ya habari. Bado upo nami Raymond Nyamwihula, mwenzangu ni Rose Mrutu. Tanzania kupitia hospitali ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Mloganzila wataanza kutibu ugonjwa wa selimundu kwa kupandikiza urojo urojo wa ndani ya mifupa ifikapo mwakani kwa kushirikiana na wadau wa afya kutoka nje ya nchi. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Ni mwendelezo wa maadhimisho ya siku ya selimundu duniani ambapo huadhimishwa kila mwaka Juni 19, na takwimu basi zinaonyesha kila mwaka watoto 300,000 duniani huzaliwa na ugonjwa huo.
Huku Tanzania ikiwa nchi ya 4 duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa na selimundu wapatao 11,000 kwa mwaka, tafiti mbalimbali zikiwa zinaendelea kuweza kupata tiba ya ugonjwa huo.
Anzisha upandikizi wa kutibu sickle cell pamoja na kutibu sickle cell kwa kutumia gene therapy. Gene therapy mpaka sasa hivi ni bado watu wanafanya tafiti. Kwa hiyo bado haijatambulika kama ni tiba. Kwa hiyo bado tunafanya utafiti. Kwa hiyo tutaanza kwanza na kupandikiza na bone marrow transplant. Na tunategemea mwaka kesho tutaanza harakati za kuanza kuleta matibabu hayo hapa Mamke.
Lakini mbali na utafiti wa tiba ya selimundu nchini, tayari kuna tafiti 92 zimefanyika ili kukabiliana na magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukiza.
Kwa hiyo utakuta kuna miradi ambayo imejikita kwenye ukimwi na virusi vya ukimwi, kuna miradi ambayo imejikita kwenye malaria, kwenye miradi ambayo imejikita kwa kina mama na watoto, lakini kuna miradi ambayo imejikita kwenye magonjwa yasiyoambukizwa kama kisukari, kama magonjwa na magonjwa ya moyo.
Kwa hiyo wananchi waje wapatiwe huduma, mashine ya kupimia au kufanya uchunguzi wa awali wa saratani ya matiti, wale ambao wanatumia kadi za bima ya afya, wale ambao ni rufaa kutoka kwenye hospitali za mikoa.
Kesho ni kilele cha siku ya selimundu duniani, ambapo hapa nchini Waziri wa Afya atahitimisha maadhimisho hayo ikiwa katika viwanja vya Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Na baada ya taarifa hiyo ya Estabela, kuliangalia hilo zaidi hapa studio tunaye Arafa Salim Said, yeye ni mwanzilishi wa jumuiya ya wagonjwa wa selimundu hapa nchini. Arafa, karibu sana. Tumefarijika kuwa naye wakati huu.
Asante sana. Na mimi pia.
Tumesikia katika taarifa ya mwenzetu Estabela Malisa kuhusiana na swala hili la ugonjwa wa selimundu, lakini na kuna taarifa ambayo bila shaka ni ya faraja kwamba kuna huu upandikizaji ambao unakuja ingawa katika hatua ya utafiti. Unaongelea vipi hili?
Kwa miaka mingi it's a pleasure kusikia kitu kama hichi kinakuja nchini kwetu.
Ndio.
As in, kwa sababu tunajua exactly ni ina gharama kubwa sana na ni watu wachache ambao wameweza kufanya tayari.
Ndio.
Kwa hiyo ni faraja. It's a happy day.
Ni siku ya furaha kwa wengi.
Yes.
Na unapongeza swala hili la ugonjwa wa selimundu.
Yes.
Ipo dhana kwamba wanaokuwa na ugonjwa huu hamuishi kwa muda mrefu.
Yes. Hiyo dhana ipo sana na bado ipo. Yaani haiwezi kuisha mpaka sisi wenyewe tukiendelea kuiongelea. Lakini mimi ningependa kuongelea hiyo dhana kusema kuwa kama Nigeria kuna mama ambaye ana miaka 94 na ana sickle cell, ana watoto 6, ana wajukuu 4.
Ndio.
That's on Nigeria. Lakini kwa Tanzania mimi napenda kujiongelea mimi mwenyewe.
Ndio.
I'm past 29. Yaani nimepita.
Si haba miaka hiyo, si haba.
Yes, and nina familia. Nina mtoto ambaye anatimiza miaka 3 tayari.
Oh.
Kwa hiyo hizo dhana zipo, lakini ni sio za kweli, kwa sababu Tunapenda kuamini kuwa tuliletwa duniani kwa sababu na tutachukuliwa kwa sababu. Tusiseme kuwa sickle cell ndio itaniua.
Okay, kwa hiyo mambo ya kusema kwamba mtu akishakuwa na selimundu
Hapana, ni miaka 10 afiki miaka fulani fulani si kweli. Yes.
Lakini unafikiri ni kwa namna gani sasa kama wote ndani ya jamii wajibu wetu ni upi kuhakikisha kwamba tunaweza kupunguza hili la watoto kuzaliwa wakiwa na selimundu?
Yes, kwa tafiti inasema 20% ya Watanzania wanabeba kinasaba cha sickle cell, ambayo kinaweza kusababisha watoto wengi kuzaliwa na sickle cell, kwa sababu kama wale waliokuwa tayari katika umri ya kupata mtoto alafu wakakutana pamoja bila kujua wamebeba kinasaba kipi. Umenielewa?
Ndio.
Like kama umebeba AS na huyu amebeba AS, kwa hiyo lazima mtapata mtoto mwenye SS ambayo ni sickle cell.
Ndio.
Kwa hiyo cha muhimu, I think I would like kuomba serikali kupitisha at least ile test kuwa kabla hamjaoana mjijue mmebeba kinasaba kipi.
Kwa maana wote wawili, baba na mama.
Wote wawili, yes, kwa sababu I'm sure kuna sheria ambayo lazima wapime ugonjwa fulani.
Ndio.
Kwa hiyo I think sickle cell inatakiwa iwe na kipaumbele kwa sababu ni watoto wengi wanazaliwa na huu ugonjwa. And let me tell you, yani kuwa mtoto wa sickle cell kumlea ni very expensive kuliko magonjwa.
Kwa maana kumudu hizo gharama za mtoto ambaye tayari ana selimundu.
Yes, dawa zake, chakula chake, maisha yake kidogo yanakuwa kidogo special. Kwa hiyo ni vizuri tukijitambua na tukajielewa, kama kauli mbiu yetu inasema kuwa mjanja ijue sickle cell.
Kuwa mjanja ijue sickle cell. Asante sana Arafa.
Yes. Karibu sana.
Nashukuru kwa elimu hii ambayo umetupatia, na bila shaka mtafanikiwa katika kampeni hii ambayo mnaendelea kuifanya ili jamii iweze kupata uelewa zaidi kuhusiana na ugonjwa wa selimundu ama sickle cell.
Asante sana. Kabisa. Tutafurahi.
Asante sana. Huyo ni Arafa Salim Said, yeye ni mwanzilishi wa jumuiya ya wagonjwa wa selimundu hapa nchini.
Asante.
Tuendelee na taarifa nyingine ambapo serikali imejinadi kufikia malengo endelevu namba 6 ya mwaka 2030 kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuhakikisha Watanzania wote wanapata huduma ya maji safi na salama kwa kuweka mikakati ya uvunaji wa maji. Imesema kuna rasilimali za maji za kutosha ambazo ni mita za ujazo zaidi ya milioni 130,000 hadi kufikia mwaka 2035, huku Tanzania ikitarajiwa kutumia mita za ujazo milioni 57,000 pekee. Hayo yamebainishwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji katika mkutano ulioandaliwa na shirika la WaterAid na kujumuisha wadau wa maji ili kujadili namna ya kufikia malengo hayo endelevu, kwani kwa sasa kuna asilimia 58 hadi 60 ya upatikanaji wa maji vijijini, huku mijini ikiwa ni asilimia 78, jambo ambalo wadau wameona bado kunahitajika jitihada zaidi kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa maji hapa nchini.
Bado upatikanaji wa maji safi na salama kwa vijiji vingi katika nchi yetu bado ni shida. Mpaka sasa hivi Watanzania takriban 56 au 58 tu ndio wana maji safi salama wanavyoishi. Na hali ya vyoo, utumiaji wa vyoo, unawaji mikono kwa sabuni, hali bado still ni mbaya sana.
Katika sekta ya maji serikali imefanya mambo makubwa, lakini mahitaji ya maji ni makubwa kuliko uwezo wa serikali kwa kuyatimiza kwa muda mfupi. Kwa hiyo kinachohitajika ni kwamba sekta binafsi inatakiwa nayo kufanya sehemu yake, kuwawezesha wananchi wanaotekeleza miradi ya maji kwa kutoa mikopo na hususan kuwapatia vitendea kazi.
Katika vipaumbele vya mpango wa miaka 5 wa maendeleo wa nchi hii, maji ni mojawapo ya sekta. Tunavyozungumza mpaka leo, katika bajeti ya mwaka uliopita ni 62% ya fedha zote ambazo zilitengwa zimeshatolewa. Tuhakikishie kwamba Tanzania kwa maana ya rasilimali za maji tunazo za kutosha. Kubwa ambayo tunaifanya ni kuhakikisha hayo maji tunaweza kuyavuna salama na pwani, ambao ndio eneo linaongoza kwa viwanda Tanzania. Tumeamua kujenga bwawa la Kidunda na tumekubaliana NSSF wanaenda kuligharamia lile bwawa kwa thamani ya bilioni karibu bilioni 500.
Nikushukuru kwa kuendelea kubaki nasi na karibu tena katika taarifa yetu ya habari. Bado kuna nami Raymond Nyamwihula, mwenzangu ni Rose Mrutu. Kampuni ya Said Salim Bakhresa SSB ipo mbioni kutoa huduma za kisasa za mawasiliano kwa gharama nafuu na ubora wa hali ya juu kupitia kampuni tanzu ya Azam Telecom.
Na katika kulifanikisha hilo, tayari Azam Telecom imeshapata mawimbi ya kufanyia kazi kupitia mnada ulioendeshwa mwanzoni mwa mwezi huu na mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA. Kufahamu zaidi juu ya Azam Telecom Tanzania Limited, nimezungumza na Hussein Sufian ambaye ni msemaji wa makampuni ya Bakhresa.
Kampuni ya Azam Telecommunication Tanzania Limited ni moja ya makampuni tanzu ya makampuni ya Bakhresa. Kampuni hii imeanzishwa kwa lengo la kutoa huduma za kisasa kabisa za mawasiliano kwa ubora wa hali ya juu, na kama ambavyo ilivyo kwa bidhaa zetu nyingine zinazopatikana za makampuni Bakhresa na za Azam, itatoa huduma hizo kwa gharama nafuu. Kwa hiyo kwa kifupi, hii ndio lengo la kampuni hii.
Unaposema kampuni ambayo inakuja kutoa huduma za mawasiliano, tunalenga simu bila shaka?
Huduma za mawasiliano kwa ujumla, sio simu peke yake. Katika huduma hizi za mawasiliano kuna huduma za simu, kuna huduma za internet na pia kuna huduma nyingine za kisasa kabisa za ubunifu za mawasiliano. Kwa hiyo tunategemea kampuni yetu itatoa huduma za mawasiliano kwa ujumla wake.
Na ni huduma ambazo zitatolewa nchi nzima bila shaka.
Sio nchi nzima tu, tunakusudia kwamba huduma zetu zitakuwa na ubora wa hali ya juu na zitafika kila pahala, vijijini, mijini na kwa nchi nzima hapa Tanzania.
Hivi karibuni kumekuwa na mchakato ambao umesimamiwa na mamlaka ya mawasiliano TCRA wa kupata mawimbi. Nini hasa ambacho kimefanyika na nyie tukaona jina lenu limeibukia hapo?
Baada ya kuwa tumeanzisha kampuni hii kwa lengo la kutoa huduma hizi, ili sisi tuweze kutimiza lengo letu, tulikuwa tunahitajia tuwe na mawimbi ambayo yatatuwezesha kutoa huduma hizo. Kwa bahati nzuri, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania walitoa tangazo la mchakato wa kufanya mnada wa mawimbi katika kiwango cha megahertz 700. Kwa hiyo walikaribisha watu ambao wanahitaji kuyanunua mawimbi hayo kwa ajili ya matumizi, na kampuni yetu ilifanya hivyo ili tuweze kuyapata kwa ajili ya kuyatumia kutekeleza malengo yetu.
Hizi megahertz 700 zilizotaja ni za kiwango cha juu kweli kweli.
Ndio, ni katika mawimbi ambayo yanatuwezesha kutoa huduma za kisasa kabisa za broadband ama ilivyo maarufu kwenye internet, basi ni internet kwa kiwango cha 4G.
4G. Mtazamaji anayetazama hivi sasa unamwambia nini kuhusiana na Azam Telecom?
Tunapenda kuwapa taarifa Watanzania na watazamaji wetu kwa ujumla kwamba wategemee hivi karibuni, baada ya kampuni yetu kuwa imekamilisha mchakato na uanzishaji wa shughuli zake, basi wategemee kupata huduma hizi za mawasiliano kutoka kampuni yetu hii ya Azam Telecommunication Tanzania Limited kwa huduma za kiwango cha juu kabisa na kwa gharama nafuu.
Ni zaidi ya wiki moja sasa tangu aliyekuwa inspekta mkuu wa polisi nchini Uganda, Jenerali Edward Kale Kayihura alipokamatwa na sasa akiwa anashikiliwa kwenye kituo cha jeshi Makindye mjini Kampala. Kayihura alikuwa mtu wa karibu sana wa Rais Museveni na si ajabu ndiye mkuu wa polisi aliyemaliza muda mrefu zaidi katika kazi hiyo akifanya zaidi ya miaka 12, lakini alitimuliwa na rais siku chache baada ya kupewa muhula mwingine ambao ungemfikisha mwaka 2020. Mwandishi wetu Kasim Kaira anaangalia kwa undani kupanda na kushuka kwa Jenerali Kayihura.
Safari iliyopiga msumari wa mwisho katika enzi za Jenerali Kale Kayihura kama mwanajeshi aliye huru. Kutoka hapa alielekezwa kambi ya kijeshi Makindye baada ya kukamatwa kutoka nyumbani kwake Kashagama, wilaya ya Lyantonde. Ripoti tulizo nazo zinaonyesha kwamba kukamatwa kwake kulipangwa katika njia ambayo ilinuia kumwepusha kudhalilishwa. Uamuzi wa kukamatwa kwake ulichukuliwa katika mkutano wa Kamati ya Taifa ya Usalama, ambayo hata kwa maksudi baadhi ya maafisa wa kamati hiyo hawakujulishwa kikao hicho cha dharura kilichoitishwa na rais mwenyewe.
I'll be forever indebted to HE the President and Commander-in-Chief for his trust and confidence, and particularly to have entrusted me with such responsibility, during which time he promoted me
Nina deni kubwa kwa Rais Museveni ambaye alikuwa na imani nami hadi kunipa kazi hii, na wakati huo huo kunipandisha vyeo kutoka Meja Jenerali, Lieutenant Jenerali hadi jenerali. Kwa kweli hayo sio matokeo madogo. Bila shaka mimi ni kada wa chama tawala na hiyo haitobadilika.
to Major General.
Huku vitendo vya uhalifu hasa mauaji na utekaji nyara vikizagaa nchini, wakuu wa idara za usalama waliomba Rais Museveni kuchukua hatua kali ili kukabiliana na uhalifu. Uamuzi ulichukuliwa kumuuliza maswali kadhaa Jenerali Kayihura kuhusu hali iliyoko.
Baadhi ya maswali yanahusu mauaji ya watu kadhaa wa ngazi za juu nchini, wakiwemo aliyekuwa naibu inspekta mkuu wa polisi na msemaji wa polisi Andrew Felix Kaweesi. Baadhi ya maafisa wa ngazi za juu wanatuhumiwa kutoa siri za taifa nje, na kuna pia tuhuma za utekaji nyara uliofanyiwa wakimbizi kutoka Rwanda. Kufuatia kukamatwa kwake, zaidi ya maafisa 26 tayari wametiwa mbaroni kuulizwa maswali kuhusu vitu ambavyo hatujaweza kujua mpaka sasa hivi. Lakini pia zaidi ya watu 200 wameombwa kurudisha kadi za polisi, kadi za mafuta ya polisi ambayo wamekuwa wakitumia kinyume cha sheria. Hawa ni raia ambao sio polisi, wako nje ya polisi, wengine walikuwa ni kama watu wenye kuleta habari kwa polisi na kadhalika. Watu hao wote wameombwa warudishe kadi za polisi. Umaarufu wake na upendo kutoka kwa rais ulizidi alipoweza kuzima juhudi za upinzani, hasa kupitia maandamano yaliyofuatia uchaguzi wa 2011 maarufu kama Walk to Work, ambapo alizuia mara nyingi kwa kutumia nguvu zilizopita kiasi mpinzani mkubwa wa Rais Museveni, kanali mstaafu Dr. Kizza Besigye na wafuasi wake.
I will not celebrate because he's not there and somebody else.
Siwezi kusherehekea kwamba ameondolewa, kwani mwingine ameletwa ambaye anatarajia kuendeleza yule alivyokuwa anafanya.
Because even that one who is there.
Katika kutekeleza haya, Kayihura aliunda kundi la sungusungu wake maarufu kwa Crime Preventers na kuajiri watu kutoka nje ya polisi. Baadhi yao walipata nguvu nyingi kuzidi hata maafisa wakuu ndani ya polisi, kitu kilicholeta hewa na hisia mbaya ndani ya kitengo hiki muhimu kwa usalama wa taifa. Mwezi mmoja tu baada ya kuongezwa muhula, alitimuliwa na rais na wiki iliyopita akatiwa mbaroni. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Na katika kumwenzi mwandishi nguli wa vitabu vyenye maudhui mbalimbali Shaaban Robert, watu mbalimbali wanaoendelea kuenzi lugha ya Kiswahili watapewa tuzo ya heshima ya Kiswahili kuanzia mwakani. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema hayo leo kwenye uzinduzi wa kumbukizi ya Shaaban Robert na tamasha la ustaarabu wa Mswahili uliofanyika katika ukumbi wa baraza la chuo cha Mtakatifu John jijini Dodoma. Katika siku hii, Dr. Mwakyembe amesisitiza umuhimu wa wazazi kote nchini kuwajengea watoto uwezo na mazingira rafiki ya kupenda kujisomea vitabu vya Kiswahili ili kuwaongezea maarifa na kuikuza lugha hiyo. Allen Silveri anatuarifu zaidi kutoka jijini Dodoma.
Hayati Shaaban Robert anakumbukwa kwa kukuza lugha ya Kiswahili nchini kwa kutumia ujuzi wake wa kuandika vitabu mbalimbali vya Kiswahili. Katika kumbukizi hiyo ya hayati Shaaban Robert, Waziri Dr. Harrison Mwakyembe amesema serikali inaunga mkono jitihada za wataalamu wa lugha ya Kiswahili katika kumuenzi nguli huyu wa Kiswahili, huku akitoa msisitizo kwa wazazi na walezi nchini kuhakikisha wanajenga mazingira mazuri kwa watoto ili wapende kusoma vitabu mbalimbali vya Kiswahili.
Ninatoa wito pia kwa wazazi na wananchi wote, walimu wote nchini kuendelea kuwajengea watoto mazingira rafiki zaidi ya kupenda kusoma vitabu mbalimbali ili kujipatia maarifa yaliyosheheni kwenye maandiko na vitabu hivyo. Profesa Msama ameeleza kwa masikitiko makubwa hapa jinsi taifa letu lilivyodidimia katika usomaji. Sana sana ukimwona Mtanzania anasoma litakuwa gazeti la udaku.
Dr. Mwakyembe amekwenda mbali zaidi na kuonyesha masikitiko yake kuhusu kaburi la nguli huyo wa Kiswahili ambalo kwa sasa lipo katika mazingira ambayo si ya kuridhisha licha ya umaarufu wake.
Nilikuwa naenda ili nimpeleke mgeni kutoka nje, ilibidi nirudi na utuzima wangu kumwambia uongo kwamba ile kaburi njia haipitiki. Partners wa kuweza kuleta mapinduzi katika hili.
Baadhi ya wadau wa Kiswahili waliojitokeza katika kongamano hili la kumwenzi nguli wa Kiswahili nchini Shaaban Robert wakapata nafasi ya kutoa maoni yao.
Kama ipo mifumo ambayo bado kazi zake zinauzwa, iangalie kama ni sheria au kanuni inarekebishwa ili iendelee kunufaisha familia yake na mazingira ambayo amepitia kwa ujumla.
Tunaweza kumuenzi Shaaban Robert moja kupitia kazi zake mbalimbali alizozifanya. Tukifanya hivyo, tukaingiza katika machapisho, tukaendeleza makongamano kama haya, tutakuwa tumeanza.
Mheshimiwa Waziri amesema amechukua jambo hili kwa umakini na umuhimu mkubwa kabisa, na bila shaka anarudi ofisini kukaa na watu wake kutathmini hichi kilichotokea, na bila shaka tutapikua na hatua kubwa.
Hayati Shaaban Robert alizaliwa mwaka 1909 katika kitongoji cha Vibandani huko jijini Tanga na alifariki dunia Juni 22 mwaka 1962. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Chama kikuu cha ushirika mkoani Njombe Njoreko kimejipanga kuchakata mahindi kuwa unga na lengo likiwa ni kumsaidia mkulima wa zao la mahindi kupata soko la huduma la uhakika. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba kutoka Njombe.
Uchakataji wa mahindi na kuyafanya unga ni moja ya mikakati ya chama kikuu cha ushirika Njoreku cha mkoani hapa. Takwimu ya zao la mahindi iliyokusanywa kwenye vyama inasema kwa mwaka jana kulikuwa na zaidi ya tani 13,000 zilizotakiwa kutafutiwa soko. Kati ya tani hizo ni tani 1,000 pekee zilizopata soko, hivyo kuanzishwa kwa kiwanda kutusaidia upatikanaji wa soko.
Kutokana na changamoto zilizopo za soko, tunaamini kwa kiasi fulani kutoka tani 1100 tulizo 1190 ambazo tulizotafutia soko na kufikia kusindika 5600 tunaiona kwamba ni hatua.
Wakulima wa zao la mahindi ambao ni wanachama na wasio wanachama wa ushirika wanaeleza matumaini yao kuhusu mikakati inayofanywa kuboresha zao la mahindi.
Kwa sisi wakulima tutakuwa tumenufaika. Nikilima mahindi yangu kwao nakuwa na uhakika wa soko, nakuwa nakuja kuuza hapa kwenye kiwanda cha Njoreku.
Kama mimi mwanaushirika mwenyewe nikipeleka pale mazao yangu na kuyabadili katika hali hiyo, ina maana mwenyewe nanufaika. Kile ni chama changu ambacho kikishapata kipato pale kinaweza kikatukopesha mbolea tukafanya nini. Kwa hiyo vyama vyote vinakuwa vimenufaika katika kujenga hicho kiwanda.
Baadhi yao wameeleza umuhimu wa kuwepo kwa vyama vya ushirika.
Watu wengi hawana mtaji, kwa hivyo tunasaidiana kupitia vyama vya ushirika kwa sababu riba yake ni ndogo. Vyama vya ushirika vinatusaidia kuendesha kilimo kidogo kidogo na biashara ndogo ndogo pia.
Ipo mikakati mingi ikiwemo ya kitaifa ya kuboresha upatikanaji wa masoko ya kudumu pamoja na uhifadhi wa mazao ya nafaka yakiwemo mahindi. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Mradi wa nyumba 32 za kijiji cha Doha umezinduliwa leo kwenye kijiji cha Doha kilichopo wilaya Rufiji mkoani Pwani. Aidha, familia ambazo zinatarajia kuishi hapo ni zinazotoka kwenye familia maskini kama yatima, wajane, na mradi huo umegharimu shilingi za Kitanzania bilioni 1.3. Taarifa zaidi na Mariam Songoro.
Naibu Waziri wa Mifugo Juma Ulega amewashukuru serikali ya Qatar kwa niaba ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa kwa msaada walioupata kutoka kwa viongozi hao na kuwataka viongozi kuhakikisha mradi huu unawalenga walengwa wenyewe.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unaweza ukaliona kama ni jambo dogo dogo hili, lakini jambo hili ni kubwa, na ndio maana wamejaa hapa umati mkubwa sana wa watu, na wote waliokuja wametulia kama nilivyowakuta, wamekaa vile vile, wanaangalia utimamu wa jambo hili. Kwa hivyo viongozi, mnayo dhima kubwa hapa. Bwana wameshaondoka katika dhima, wamejenga, wametukabidhi na wakaendelea kujenga. Shughuli inabaki kwetu sie sasa.
Kwa mbunge wa jimbo la Rufiji Mohamed Mchengerwa, ni kitu gani kilichomsukuma kufanya hivi? Anaelezea.
Lakini pia serikali nao sasa imeanza kuiona kwamba ipo haja ya kuwasaidia Warufiji. Tunafahamu kwamba Warufiji wanapaswa kusaidiwa kielimu, miundombinu, masuala nzima ya maji na mambo.
Mariam Songoro, Azam News, Ikwiriri, Pwani.
Na ndivyo ambavyo tunafika ukingoni mwa taarifa yetu ya habari usiku wa leo, lakini hebu tujikumbushe yale tuliyokuwa nayo.
Sasa wanataka kuingiza mkenge wa Tanzania wasiohusika na jambo hili. Hili jambo ni la Makonde, watuachie wenyewe.
Serikali yakaliwa kooni, wabunge wahoji zilipo bilioni 200 za wakulima wa korosho.
Kwa undani inatia mashaka. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunalifuatilia, lakini
Tuhuma za rushwa kwa baadhi ya wana CCM za mkera Katibu Mkuu Dr. Bashiru Ally.
Mbowe na Matiko waikwamisha mahakama ya Kisutu kusikiliza shauri la viongozi wa Chadema. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kuandaa taarifa ya habari usiku wa leo, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Rose Mrutu.
Endelea kuitazama Azam TV. Muda mfupi ujao ni makala ya Mshike Mshike Viwanjani na Hashim Ibwe, leo ikiwa ni furaha kwa Afrika baada ya ushindi wa Nigeria. Usiku mwema.